Mimi naitwa Aithan Chaula ambaye ni mtaalamu kwenye shirika la DASPA ambayo ni Dodoma Agricultural Seed Production Association. Tupo leo kwa ajili ya kuweza kutoa habari au juu ya masuala ya kilimo bora cha maharagwe. Lakini maharagwe si maharagwe tu, ni maharagwe ambayo ni kwa ajili ya lishe, na lishe kwa sasa hivi ina nafasi kubwa pia, kwa sababu sehemu nyingi hawatumii lishe ambayo ni hakika ambayo kwenye maharage. Na maharage ambayo tumepanda hapa yanaitwa Seliani 2013, na yenyewe lengo kubwa la kujaribisha katika eneo hili la Dodoma ni kuhakikisha kwamba kama yatafanya vizuri ni kwamba tutakuwa na utaratibu wa kuunganisha mtama mashuleni pamoja na maharage kusudi watoto waweze kupata chakula bora kwa ajili ya uboreshaji wa akili zao pamoja na afya. Ninashukuru kwa ujumla maharagwe yana faida kubwa kwa sababu yana viinilishe kuanzia protein na viinilishe vingine vyote ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kwa ajili ya ukuaji na pia na hata kuboresha afya. Kwa hiyo tuseme kwamba maharagwe ukishakuwa umeandaa vizuri na unatumia kama chakula, pia yana nini mbadala. Tunasema ni mmea lakini ambao una uwezo wa kutoa, yani badala ya kula nyama tu, nafasi nyingine una uwezo wa kutumia maharagwe. Hii ni faida ambayo kwa maharagwe unaweza ukaipata.
Na utofauti wa haya maharage lishe na yale maharage ambayo tumeyazoea ni nini?
Ni issue iko hapa kwamba maharagwe lishe yameongezewa viinilishe vile ambavyo kwa mfano kwenye maharage mengine haya huwezi kupata zinki ya kutosha. Lakini unapotumia maharagwe lishe unakuta kwamba kuna zinki, kuna vitu viinilishe vingine vyote ambavyo vinasaidia hasa hasa kwa ajili ya afya pamoja na uboreshaji wa akili kwa watoto. Tashukuru kwamba pamoja majaribio yakifanyika vizuri, nimesema nafasi ya kwanza ambayo tutaanzia kwenye mashule kwanza. Mashule manake kwamba sasa hivi tuna utaratibu wa kutoa mbegu za mtama kwa ajili ya wanafunzi waweze kuzalisha na baada hapo watumie kama chakula mashuleni. Lakini tukiunganisha na maharagwe ambayo yenyewe yamelenga kwa ajili ya uboreshaji wa afya kwa watoto, pamoja na mtoto anapokuwa ana afya bora manake kwamba hata akili yake inafanya kazi vizuri zaidi. Kwa manake kwamba tutakapoona kwamba hiki kitu kimetendeka na kimekwenda vizuri, manake soko lake litakuwa ni kubwa sana, na mpaka sasa hivi nchi nyingi zinatafuta haya maharagwe.
Ila hivi na utofauti wa bei na maharage mengine?
Ni bado tuseme kwa soko la Tanzania na hata walaji bado hawajafika sehemu ya kuweza kutofautisha kati ya zao fulani na au haragwe ambalo nimezoea kulitumia siku zote na haragwe ambalo limeboreshwa kwa ajili ya viinilishe maalum ambavyo vitasaidia katika kumpatia afya. Kwa hiyo unajikuta kwamba kadri tutakapokuwa tukizidi kutoa taarifa na watu kuweza kuelewa umuhimu wake, basi bei yake itakuwa ni tofauti ukilinganisha na bei zingine ambazo zinatembea. Kwa na pia katika mchanganyiko mwingine wote ambao tumezoea kwenye kande, kila kitu ambacho kinafanyika kwenye maharage mengine, bado hata maharage yana nafasi. Kilichoongezeka tu ni uwezo wa maharage haya kuweza kusagwa kuwa unga na pia kuweza kutengeneza kama uji, na pia unaweza ukaongeza kama kwenye mboga baadaye ya kupika ukakoroga uji na ukatumia.